SAVP TV.
Pamoja katika ukweli.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.
Habari za leo mpenzi mtazamaji, na nikukaribishe katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa ni siku ya pili ya mwaka 2022. Mungu amekubariki, Mungu amekupatia fursa, analo kusudi kubwa na maisha yako. Kabla tujaanza tafakari ya leo, hebu na tumkaribishe Roho Mtakatifu atuongoze katika tafakari ya leo. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, asante kwa siku njema ya leo. Tunajileta tena miguuni pako tukikuomba ukawe nasi, tukikuomba uzungumze nasi, tuambie kusudi lako kwetu na ni nini tufanye katika maisha haya. Mbariki msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, ili ya kwamba kupitia tafakari hii aweze kuelewa tabia yako na ni nini unapenda atende. Tumeomba na kushukuru kwa jina la Yesu Kristo, amen. Ikiwa leo ni tarehe 2 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022, tunaendelea kutafakari mambo ya muhimu ambayo yanahitaji tuweze kuwa kama Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na jambo ambalo tunakwenda kulitafakari siku ya leo ni namna gani Yesu aliweza kushinda majaribu. Ikiwa inamaanisha kwamba mimi na wewe leo tunapaswa kuelewa ni jinsi gani Yesu aliweza kushinda majaribu. Na fungu letu linatoka kitabu cha Luka sura ya 3 na fungu la 21 na lile fungu la 22. Nitasoma. Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua, sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Mambo ya msingi ya kuzingatia ni nini kilichotokea. Tukio tunalolikuta hapa ni kwamba watu walibatizwa, lakini kati ya hao watu Yesu naye alibatizwa. Lakini inaongeza kusema ya kwamba naye aliomba, yaani naye anaomba. Baada ya Yesu kuonekana ameomba, neno la Mungu linasema mbingu zilifunuka na Roho Mtakatifu akashuka juu yake mfano wa kiwiliwili, mfano wa hua, na ndipo sauti ikasikika kutoka mbinguni ikisema, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Yapo mambo kadhaa ya kutafakari katika siku ya leo, lakini ni kusihi mpendwa mtazamaji ya kwamba neno ambalo tunapaswa kulizingatia katika somo la leo ni kuomba. Pamoja na kwamba walibatizwa wengi, lakini Yesu anatuonyesha ya kwamba alikuwa ametengeneza uhusiano wa karibu na Baba yake, ya kwamba unapokuwa umeamua kumfuata Mungu kupitia mwana wake Yesu Kristo, basi umepaswa kuiga tabia ya Yesu Kristo, tabia ya maombi. Ni kwa njia ya maombi ndipo mbingu hufunguka. Na Neno la Mungu siku ya leo linasema ya kwamba Mungu hajawahi kuzifunga mbingu dhidi ya maombi ya unyenyekevu ya roho zenye toba, roho zilizo na unyenyekevu na roho zinazoamini. Kwa hiyo yawezekana leo ombi lako moja, ukiwa mnyenyekevu mbele za Mungu, ombi lililo sahihi, ombi la dhati na ombi lililojawa na subira na uvumilivu, hilo ombi litapenya mbinguni na vile vile Mungu atakujibu. Mpendwa mtazamaji, ni mara ngapi umekuwa na tabia ya kumuomba Mungu wako? Ni mara ngapi umetambua ya kwamba Mungu amenena neno lake kupitia maandiko matakatifu? Lakini sisi tunapata fursa ya kuzungumza na Mungu wetu kupitia maombi. Yesu Kristo aliuvaa ubinadamu wangu na wako, lakini aliweza kustahimili majaribu ya mwovu Shetani kwa sababu tu alijikita katika kuomba. Katika siku ya leo, haijalishi umekuwa ni mvivu, haijalishi umekuwa na uzito katika kuomba kwa namna gani au kwa muda gani, nikutie moyo ya kwamba nuru na nguvu zinawaijia wale tu wanaotafuta kwa bidii kupinga nguvu za mwovu Shetani kwa njia ya maombi. Kwa njia ya maombi tutashinda hila za mwovu Shetani. Yesu alipobatizwa alikuwa akianza ukurasa mpya wa kufanya kazi, kazi ambayo hususan ni kwa ajili ya wokovu wako, ni kwa ajili ya wokovu wangu, ni ili wewe na mimi tupate matumaini tena ya kuishi milele. Yesu alianza kazi hiyo kwa maombi. Mpendwa mtazamaji, mimi na wewe tunaoishi katika dunia iliyojawa dhambi, ni kwa nini tusifuate mfano wa Yesu wa kuishi kwa njia ya maombi? Mimi na wewe tu wategemezi kwa Mungu kwa ajili ya mafanikio katika kuishi maisha ya Kikristo. Na mfano wa Kristo unafungua mbele yetu njia ambayo kwayo tunaweza kufikia chanzo cha nguvu kisichoshindwa kamwe, ambapo tunaweza kupata neema na nguvu ya kumpinga adui na kutoka tukiwa washindi. Hiyo inanukuliwa katika kitabu cha gazeti la The Signs of the Times, Julai 24, 1893. Katika siku ya leo nikutie moyo. Ni mara nyingi mimi na wewe tumeanguka katika dhambi, tumeanguka katika majaribu mbalimbali. Mwovu amekuwa akitushawishi na kutushauri kwamba tumfuate yeye. Njia pekee ya kushinda haya ni kwa njia tu ya maombi. Nikusii mpendwa, unapokuwa unawajibika katika eneo lako la kazi, ninatambua kabisa wapo ambao leo watakuwa wakienda kwa ibada zao, lakini wapo ambao watakuwa katika biashara zao, wapo wengine hawawezi, ni wagonjwa. Wote hao, maadamu tu tuko katika ulimwengu wa dhambi, ni wakumbushe ya kwamba tumepaswa kumwomba Mungu.
Tumepaswa kurithi na kujifunza tabia ya maombi ambayo ndiyo tabia ya Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mungu akubariki unapoendelea kutafakari neno hili katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mkombozi wa maisha yetu. Amina. Tuombe. Baba Mungu mtakatifu, asante kwa siku ya leo. Asante kwa upendo wako. Asante kwa neno lako. Tunakuja tukikuomba utusaidie. Ziko nyakati ambazo tumejisahau sana, tumesahau ya kwamba tumepaswa kuzungumza nawe Mungu wetu kwa njia ya maombi. Asubuhi ya leo tusamee, siku ya leo tusamee, hata kama ni jioni ya leo, endelea kutusamehe. Lakini tunatamani kufanya mapenzi yako katika maisha yetu. Ujumbe wa leo umetukumbusha mambo ya msingi juu ya mahusiano yetu na wewe uliye Mungu wetu. Bariki mtazamaji, kutana na shida yake, kutana na dhiki yake, kutana na kulia kwake. Kumbushe tu ya kwamba yote yanawezekana katika maombi. Omba hayo na kushukuru katika jina la Yesu Kristo. Amen.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.